Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika Amka na Happy, na asanteni sana kwa sapoti yenu. Tafadhali endelea kunisapoti. Naomba tafadhali subscribe. Sawa? Asante. Hello guys, welcome back to Amka and Happy and thank you so much for your support. Please keep on supporting and please subscribe. Sasa leo naongelea kitu kinaitwa uaminifu. Uaminifu sio tu unatakiwa ufanye kwa mtu, hapana. Fanya uaminifu kwako. Chochote unachokifanya fanya kwa uaminifu. I am talking about faithful. Whichever you are doing, you have to do it faithfully. Just do it for yourself. Okay? Kwa nini ufanye kwa ajili yako? Kwa mfano mimi kazi yangu ya dada wa kazi, kazi yangu inahitaji uaminifu kwa sababu nimeshaona na mifano, nikifanya kwa uaminifu, kwa mfano nikisafisha choo safi, nyumba safi, siku ya pili madamu ananiambia usifanye pale, pako safi, umefanya vizuri, usifanye tena, sawa? Mimi nasema siamini, unajua, nasema okay, sawa madam. You know why I say this? It's because, example, my work, a house girl, when I do it so good, like cleaning, my madam next day will tell me never do that room, whether it's toilet or sitting room or bedroom. She will tell me don't do it again because you did it good, so leave it today. Okay? Sasa kama unafanya kwa ajili yako, unaona huwezi kupata shida, yani utaona kazi yako inakuwa nyepesi kuliko utalipua halafu utamuudhi bosi wako, atakufanya wewe ufanye kazi kila siku kwa sababu hakuamini. So if you do it good, you will not have problems. You will not have to clean it every day. And she will not have to tell you do it every day because she trusts you, she sees it. So you have to do it faithfully, do it good. Do it for yourself. Fanya kwa ajili yako, nasisitiza sana, fanya kwa ajili yako kwa sababu utakuwa huru. Okay, kwa mfano labda wameweka kamera, labda madamu wako amekwambia nataka ufanye hivi hivi hivi, wewe unafanya tofauti. Hebu fikiria wakienda kupitia kwenye kamera wakikuta unafanya ndivyo sivyo, unapoteza uaminifu. Okay, imagine they've put cameras and your madam has told you do this way, and they will see you on the camera that you are doing the opposite. You see, they are not going to trust you. So that's what I can say. If you want to be happy, have peace at work, be honest. Do it for yourself. Don't do it for the madam. Okay, do it for yourself. Do it like you are doing it in your home. Kwa hiyo kama unataka amani, kama unataka kufanya kazi kwa amani na bosi wako, fanya kazi kwa uaminifu. Umeona eh? Ukifanya kazi kwa uaminifu, hutakuwa na mashaka na kazi yako. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka kuongelea sana hicho kitu kwa sababu mi naona kabisa, nakwambia hamna kufanya hivi, iko safi. Hata chooni anakwambia usifanye, kuko safi, umefanya vizuri. So she always tell me, no, don't do it. It's clean. We'll do it next day, even if it's toilet. So guys, I really insist you, be honest to yourself. Don't be honest to others. No, do it for yourself. Don't do for others, because if you are doing for others, you are like, scared, or you are like cheating. Yani kama unafanya kwa ajili ya mtu, unafanya kama kwa kuiba hivyo. Usifanye hivyo. Maisha yako yatakuwa na wasiwasi kila siku utafanya no, I don't need to do that. Just be honest. Na kama umechoka, fanya polepole, usifanye haraka haraka ili kulipua. If you are tired, do it slowly.
So you don't have to cheat. And if they see you doing it slowly, kama watakuona unafanya kazi polepole, they will understand that you are tired. It's better for you do it slowly, take long doing it than doing it quickly and destroy the work. Ni vizuri kufanya polepole ili kufanya vizuri kuliko kuharibu kazi. Kwa hiyo ndicho nachotaka kuambieni jamani. Samahani naongea Swahili na English kwa sababu kuna watu wangu wengine hawajui Kiswahili na wengine wanajua Kiswahili. Kwa hiyo lazima ni way, I have to equalize to balance. Okay, I'm sorry I'm speaking English and Swahili because there are different people here. Some know English, some know Swahili. So that's it, guys. And I don't have time to sit and write, like typing in Swahili, speaking in English. I cannot do it. I don't have time for that because, like, for now I have to sleep. So before I sleep I had to say this to you guys. Kwa hiyo jamani, kabla ya kulala nilijisikia kuongea hiki. Kama utakipenda kichukue, kama unaona cha upuuzi kitupe kwenye dustbin. So that's it. Chuki binafsi yo makazini, majumbani na mitaani, yote ni kero, inaweza kuzua tafarani. Mwenzenu ulinitokea pale nilipopandishwa cheo, nacheka na watu na wengine kunipa hongera, kumbe mwenzangu. Bye, asanteni sana. Please subscribe, bonyeza hilo neno subscribe jekundu kulia kwako kwenye kona. Please subscribe, okay? Thank you. See you next time.